Huo, but basic by and large security tumeweka vizuri.
Wabunge wawili kutoka kaunti ya Kirinyaga wanaounga mkono Rais William Ruto wametaka viongozi wa upinzani kutoingiza siasa kwenye miradi ya serikali kote nchini. Mbunge wa Ndia George Kariuki na mwenzake wa Mwea Mary Maingi wakiongea katika kanisa la AIPCA huko eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga. George Kariuki ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya barabara katika bunge la kitaifa anasema kuwa miradi ya barabara yenye thamani ya shilingi bilioni 500 ambayo ilikuwa imekwama imeanza kutekelezwa na wanakandarasi wamerejea kazini. Kariuki na Maingi waliwataka wenyeji kuunga mkono serikali, huku mbunge wa Mwea Mary Maingi akisema shilingi bilioni 215 vilevile zimeidhinishwa na bunge la kitaifa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi.
Much as the opposition is saying there's nothing happening, only a blind person cannot see what is happening in this country. Literally, it's a construction site. Go to TVET, go to the Nyota programs. Everything. We are creating jobs every day. We are constructing and we are giving dignity to those that were not in dignity.
Rais anaendelea kusukuma kazi ya barabara na kazi zingine hapa Mlima Kenya, na ndio sababu leo hii watu wa upinzani hawaongei mambo ya maendeleo, hawaongei mambo ya kazi haifanyiki. Ile kitu wanaongea juu yake ni propaganda na siasa yenye haina mwelekeo na yenye haiwezi saidia watu wetu.